Naitwa Apostle Johannes John na leo nataka nikufundishe ni mambo gani hasa uyafanye ili uwe ni mshindi, ili uwe ni wina katikati ya tatizo kubwa linapotokea, iwe ni kwenye jamii, iwe ni kwenye taifa au kwenye dunia. Watu wengi hapa duniani unashangaa asilimia kubwa tatizo linapotokea kubwa, na wao wanapata matatizo mengi, kuanzia ya kiakili, kuanzia ya kimaisha, kufika hadi maisha kabisa yote kwa ujumla huwa yanarudi chini, wanakosa mwelekeo. Sasa leo nataka nikufundishe mambo matano lazima uyafanye haraka sana pale inapotokea umepitia changamoto kubwa au janga kubwa au tatizo kubwa limeikumba jamii au limekukumba wewe kwenye maisha. Kitu cha kwanza kabisa, lazima umtangulize Mungu akupe maarifa. Watu wengi tunahisi tuna uwezo wa kuishi kwa nguvu zetu wenyewe, lakini kumbe unapomwambia Mungu akupe ufahamu na maarifa na hekima, ni rahisi sana kukufungua na kukupa mwanga na njia sahihi ya kupita. Lakini kitu cha pili, lazima utafute ubunifu mpya ili upate jambo jipya ambalo litakusaidia. Lazima uwe tayari kushirikisha ufahamu wako ili Mungu azidi akupe ubunifu. Tatizo limetokea, ufanye nini? Kwa tafuta kuwa mbunifu kwa kujaribu vitu tofauti tofauti ambavyo vitaweza kuleta majibu ya lile tatizo linalokukumba. Lakini kitu cha tatu, lazima ujikite kwenye kitu mahususi na kwa weledi mkubwa. Lazima uangalie, je, hichi kitu ninachotaka kukifanya ambacho kitanivusha kwenye hili tatizo, nifanye mambo gani? Kwanza, kama kunahitajika ujuzi, hakikisha unaupata huo ujuzi. Lakini kama inahitajika elimu, tafuta elimu juu ya hicho kitu. Lakini pia tengeneza mikakati ya kuwepo kwenye kila mahali. Nikiwa na maana gani? Ili uweze kupata thamani, ili uweze kuwa wa tofauti, ili uweze kupata matokeo makubwa ya tofauti na kuwa msaada wa tofauti kwenye kila kundi la watu wanaopitia changamoto, lazima uje na mpango mkakati wa kuonesha njia ambayo itawasaidia watu wengi, au njia ya kuwapa njia, njia ya kuwaelekeza. Lakini sasa ukiwa na wewe unaenda na mob psychology, mob group, unaenda na watu hao hao wanalia na wewe unalia, ina maana hautokuwa msaada na hautoweza kuonekana wala hautoweza kuwa ni njia ya suluhu la matatizo yanayowakumba watu. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua ni usijiweke kapu moja na wengine, kuwa wa tofauti. Watu wengi hapa duniani linapopitia tatizo fulani au changamoto au mazingira ya watu wengi wanapokuwa wakifanya kitu, wanatakaga waende kama wao, waishi kama wao, wale kama wao, watembee kama wao. Lakini ili uwe mtu wa tofauti, lazima utembee tofauti na wao, uishi tofauti na wao, uzungumze tofauti na wao, ufanye kitu cha ziada tofauti na wao. Ukiweza kutengeneza hayo mazingira, ina maana ni rahisi sana kuzidi kuibuka kidedea na mshindi katikati ya changamoto. Lakini cha tano na cha mwisho, lazima uanze kubana matumizi. Watu wengi inapofikia tatizo limetokea, bado wanataka waendelee kutumia mahela ile ile. Kwa mfano, imefikia hatua umepata tatizo la kiuchumi kwenye familia, umepata changamoto labda ya kitaifa, tatizo kubwa limetokea, lakini sasa unahitaji budget iendelee kwa ile ile, au pesa kama ni ya familia iendelee kwa ile. Sasa lazima ifikie hatua uanze kupunguza matumizi kwa kutovipa vipaumbele vitu ambavyo hauwezi ukafa usipokuwa navyo, kama ni nguo fulani, kama ni starehe fulani, kama ni mavazi fulani, ili uweze kuhimili kupita kwenye kile kipindi. Na kama ikiwezekana, hiyo system ikiendelea, ina maana inaweza kukuzidisha, kukukuza zaidi, ili uje mkubwa na uje ufanikiwe zaidi bila kujali changamoto au janga au tatizo kubwa lililokumba maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana, nataka muwe ni nyota zinazong'ara hapa duniani, ili kwa kila chochote kinachotokea kwenye maisha, wewe ibuka kinara, wewe ibuka nyota, wewe ibuka mshindi, ili ukapate utajiri na mafanikio makubwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.